Angela Tito Leng'erded. I'm the Assistant County Commissioner for Likoni Division, and I have a message that I would like to pass today to the community at large. Knowing Likoni Division, it's full of informal settlements, and we have a lot of affected cases following this pandemic. And being an informal settlement, most of the people here are casual laborers, meaning they are daily wages, looking for their livelihood, 200, 100 shillings in a day. And economically, we've been affected, all of us. We have had the cases in Mombasa County increasing every day, day by day, and Likoni is one of them. And as national government administration officers, we have tried our best, of course, in collaboration with county government and all the other stakeholders, we have tried our best to come up with strategies in how to curb this pandemic. And one of the strategies that we've been employing so far is food relief. We've been able to distribute food to families that are vulnerable. And in terms of vulnerability, we've looked at orphans, widows, we've looked at people who've lost their jobs also during this COVID-19 pandemic, which is most people who have been affected. And so far, we've been able, in Likoni Division, we've been able to cover Timbwani Ward and Likoni Ward. So we are yet remaining with the Bofu Ward, but in totality, we've not been able to cover a very large area, but we expect that the private stakeholders, the companies that we have around, will be able to come out. So I'm urging all well-wishers, they should come out and be able to help these people at this time. We've also been able to have the National Hygiene Program through the president, and we've recruited 2,200 youth so far in Likoni sub-county. We know that not many people, young people are at home right now, not doing anything, and we wanted to engage them fully during this time because, you know, an idle mind. So I'd like to speak to the young people that you've been given an opportunity to be able to redeem yourselves, to be able to work hard. This initiative is called Kazi Mtaani Initiative, and it's basically hygiene and a hygiene program that it will make our Likoni clean, and it will also give you a bit of income at this time. And we'd like to thank the president for the initiative. We've also been able to give cash transfers to the vulnerable people in the community as well, the national government cash transfer. And people have been getting some money, but it's still going on. We are hoping that this will just be able to fill the economic gap that has been felt very badly in the community. And we will keep urging the residents to wear masks, to sanitize, to keep social distance at the ferry, and of course, everywhere that we go, because all we want is for this to be able to be over. We can go back to our normal lives. We've been able to make sure that the curfew is enforced by 7 p.m. Our target was 7 p.m. for the curfew, everyone to be inside the house. Ferry operates latest 7:15 p.m. so that we make sure everyone has gone to their houses. And also in terms of security, we've been able to deploy officers adequately at the ferry, and we also have a roadblock that we are manning to make sure that the Mombasa County and Kwale County border is perfectly sealed. We had challenges before that the border was very porous, but now we've been able to put enough officers to make sure that the county is sealed, except, of course, essential services that are able to cross over. So I'd like to thank you very much, and I would like all of us to adhere to the Ministry of Health regulations. Leo niko na ujumbe ambao ningependa kupitisha kwa wakaazi wa Likoni Division kuhusu mambo ya COVID-19. Tunajua kwamba kila siku tuko na kesi za COVID zinaendelea kuongezeka kwa idadi kila siku, na tunajaribu kama serikali kuona vile tunaweza kufanya hii namba iende chini. Na mojawapo ya mambo ambayo tunafanya ni kugawa chakula, mgao wa chakula ambao unatoka kutoka kwa kaunti na wahisani. Likoni tumeweza kupeana kwa wodi mbili. Tumepeana pale Timbwani, tumepeana chakula Likoni, sasa bado tumebakisha kupeana chakula Bofu. Na wale ambao tunapatia chakula ni wale wameathiriwa kabisa na hii mambo ya COVID.
Kuna wale ambao wamekosa kazi wakati huu, kuna wale huwa kwa kawaida tu ni maskini. Kwa hivyo kwa wakati huu hii pandemic imewalemea kwa zaidi. Serikali kuu imeweza kugawa pesa kupitia M-Pesa, imeweza kupatia watu pesa. Kuna wale ambao washapata, lakini ni program ambao bado yaendelea, na tunatumai kwamba kila mtu ataweza kufikiwa, haswa wale ambao wameathirika. Pia tuko na Kazi Mtaani Initiative ambao ni National Hygiene Program ya serikali ambao ina target wale youth. Lengo lake ni vijana waweze kujitokeza, wakuja wafanye kazi kusafisha mitaa. Tutaweza kusafisha mitaa na bado waweze kupata kipato kidogo iweze kuwasaidia riziki yao wakati huu, kwa sababu tunajua kwamba shule zimefungwa, wengi wao hawako shuleni, wamekaa nyumbani. Sasa hatutaki kuwapatia huo muda wa kukaa tu bila kitu ya kufanya. At least wapatie kitu ya kufanya waweze kupata hata wao kipato, riziki yao kidogo. Pia tunaendelea kuwahimiza watu waendelee kuosha mikono, waendelee ku maintain ile social distance na waendelee kuvaa barakoa. Tumehamasisha pale kwa feri. Kwa feri saizi kuna mpangilio mzuri sana, watu wanaweza kutoka pale moja kwa moja bila kusukumana. Na pia huku ndani kwa mitaani, kwa soko, tumewaambia kwamba ni muhimu kuzingatia hizi sheria ambayo tumepatiwa na Ministry of Health. Kwa hivyo ningependa sana kuwashukuru na tuendelee kupigana na mkasa huu.
Anika Community Media, amplifying voices of the grassroots communities.